Kwa nini tunaomba sasa? Mwingine anaweza kujiuliza, kwa nini sasa imempasa mwanadamu kuomba? Iko miito miwili inayomfanya mwanadamu aombe. Mwito wa kwanza ni nafasi ya Mungu. Yeye ni muumbaji, amestahili utukufu, amestahili heshima, ni stahiki yake kukiendea kiti chake cha neema. Mwanadamu aombe kwacho, aombe kwa jina lake, kwa sababu ya position, his position, cheo chake Mungu kimemstahilisha mwanadamu kumwomba. Lakini sababu ya pili ni changamoto za maisha. Changamoto za maisha zinamfanya mwanadamu aombe, kwa sababu dakika moja ulionayo unaweza kudhani uko katika furaha, lakini dakika 5 zijazo hatujui itakuwaje. Lolote linaweza likatokea. Unaweza ukafikwa na msiba, unaweza ukafikwa na jaribu, unaweza ukasingiziwa, unaweza ukakutana na huzuni ya ajabu. Ikiwa hujaweka system ya maombi katika maisha yako, utaanguka.